Karibu kwenye hii video. Leo naenda kukuonesha jinsi tunavyosaidia wafanyabiashara wa saluni na biashara nyingine zinazohusiana na ngozi na urembo kutangaza biashara zao kwenye mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Elius Kamuhangire na bila kupoteza muda tuanze. Alright? So, most of the times tunachokifanya tunahusisha WhatsApp na automation. Tunafanya kama semi automation. Naita semi automation kwa sababu sio automation 100%. Tuna automate baadhi ya vitu ambazo kazi ulikuwa unabidi uzifanye pembeni, alafu kazi ambazo ni necessary, kazi muhimu kama kuzungumza na wateja na vitu ambavyo vinahitaji human touch, vinahitaji wewe kama binadamu kuzungumza na wateja, kuwashawishi wanunue vitu unavyoviuza, unafanya mwenyewe. Lakini vile vitu technical vya kufanya, labda kuandaa content, kuandaa hizo message za kuongea na wateja, pamoja na vitu vingine vingi vinafanywa na AI. Na sasa kuna vitu sita, na hivi vitu sita ni vitu ambavyo waga na recommend kwa wafanyabiashara. Kama mtu anataka atengeneze brand yake na apate wateja wengi kwenye mitandao ya kijamii, then inabidi ujitofautishe, kwa sababu sasa hivi ushindani ni mkubwa. Mitandao ya kijamii imemruhusu mtu yeyote aweze kuanzisha biashara, na kwa sababu mtu yeyote anaweza kuanzisha biashara, ina maana ushindani ni mkubwa. Mtu yeyote anayeweza kupata taarifa au kutumia mitandao ya kijamii kwa namna hii ambayo hata wewe unatumia mitandao ya kijamii, basi ana uwezekano wa kuanzisha biashara kama ya kwako. Na kama usipokuwa extra kwenye mbinu unayotumia kutangaza biashara yako, huyo mtu anaweza kukushinda. Sasa mimi binafsi nimefanya kazi na wafanyabiashara tofauti kwenye mambo ya beauty saloon, tunawasaidia kutangaza biashara zao, wanao kutangaza spa, pamoja na skincare clinics. And by the way, kabla tuingie, labda nikuoneshe watu ambao tumefanya nao kazi pamoja na hawa. Huyu anaitwa Dr. Aurelia, ni mtaalamu wa ni daktari, huyu ni mwanasaikolojia, huyu ni anauza pochi, huyu ni mtaalamu wa lishe, ana kampuni kubwa ya lishe. Huyu ni Karen Shub, ni dadangu, lakini ni mtaalamu pia wa lishe. Huyu tumefanya naye kazi muda mrefu sana. Tumemsaidia kutoka followers 0 mpaka sasa hivi ana followers 80,000 na kitu. Huyu ni mwanamuziki, huyu ni manager wa muziki, huyu ni mtaalamu wa suti, ana suit, brand kubwa ya suti inaitwa Expensive Husband Brand. Ni brand ambayo iko attached na personal brand. Nitakuonyesha hivi punde hivi vyote vinamaanisha nini, okay? Pamoja na huyu ni interior designer na huyu ni mfamasia, pamoja na watu wengine wengi ambao tumefanya nao kazi kama nitakavyokuonesha in case tukipata muda, okay? Alright, now sasa kitu cha kwanza ambacho tunafanya especially kama biashara ni biashara ya saloon au inahusisha let's say saloon, bidhaa za ngozi au skincare clinics au something like that, tunachokifanya cha kwanza ni kuhakikisha tuna focus kwenye kutengeneza content ambazo ni visual content, content zinazoonekana. Asilimia kubwa ya wateja wa beauty, labda wengi kwa kuwa ni wanawake, wanapenda sana vitu vya kuona, especially kwa sababu vinawafanya wapate hisia fulani nzuri. Labda akiona mtu alivyokuja akabadilika ngozi, alivyokuja sura yake ikabadilika, labda alivyopaka makeup or something, chochote kile ambacho unakifanya, labda kupaka makeup au spa, mtu akiwa anapata ile massage or something. Sasa zile visual content zinasaidia sana kufanya huyu mtu atamani na yeye abook appointment, anatamani aje kuona na yeye kupata hiyo experience. Sasa badala ya kutangaza kile kitu ambacho tunakiuza, tunaanza kutangaza ile experience. Kwa hiyo tunatengeneza visual content, content ambazo ni visual kidogo za kuonesha ile experience ambayo mtu ataipata, mabadiliko atakayoyapata kutokana na kufanya kazi na wewe au kununua huduma zako. Okay? Kwa hiyo tuna focus kwenye posts za kawaida, labda ni picha, lakini pia tuna focus pia kwenye reels na product explainers. Product explainers ni content ambazo zinaelezea bidhaa au huduma. Lakini sasa jinsi ya kuelezea zile bidhaa au huduma ni unique kidogo, kwa sababu wafanyabiashara wengi wanachokifanya kwenye kuelezea bidhaa au huduma, wanaelezea sifa za zile huduma, lakini sisi focus yetu kubwa ni kwenye manufaa au faida za zile huduma kwa huyo mteja, kwa sababu hicho ndo kitu kitakachomsababisha anunue, sio sifa ya hizo bidhaa, kwa sababu washindani wengi sana ndo wanachokifanya na hakiko effective. Okay? So focus yetu kubwa ni kwenye hizi content ambazo ni visual, lakini pia tunatumia sana sana AI either kuziplan, kuziandika au hata kuzitengeneza sometimes. Kwa hiyo inategemea tu na complexity ambayo hizi content tunataka tuzitengeneze. Lakini sio hata complex. Ukishajua tu unachotaka kukifanya na matokeo unayoyataka, content ya kutengeneza inakuwa rahisi kuitengeneza. Okay, twende sehemu ya pili. Sehemu ya pili ni tuna set up kitu tunakiita semi automated booking flow kupitia WhatsApp au Instagram. Okay? Sasa mara nyingi mtu okay.
WhatsApp ni sehemu ya ukaribu zaidi. Lakini pamoja na Instagram DM ni sehemu ya ukaribu zaidi. Mtu akikuona Instagram anakuona, yani kama vile amekuona kwa mbali kidogo. Lakini mkichat DM au akikuona mkichat WhatsApp, inaondoa kama ukuta fulani kidogo, wanaingia kwenye himaya yako. Sasa inakuwa rahisi wewe kuzungumza naye, kujua changamoto yake ni nini. Labda sababu kwa nini anunui ni kwa sababu bei ni kubwa. Labda sababu kwa nini anunui ni kwa sababu haamini kama anaweza akapata huduma kama aliokuwa anaitegemea. So focus yetu ni kutengeneza kama semi automation. Sasa hii tunaifanya baada ya kugundua biashara yako inaziba mapengo gani kwenye mahitaji ya wateja, yani inawasaidia nini wateja wako. Hilo jambo la kwanza. Lakini pia wateja wako wana maswali gani ambayo waga wanayauliza regularly. Sasa hivi vitu vyote tunavisemi automate. Na unaweza ukaniuliza Mark Benefit, kwa nini am focus kwenye kufanya complete automation, kufanya mteja akija aingie WhatsApp, yani system ichat tu na huyo mteja mpaka aishe. Hiyo system ni nzuri, lakini kwa Kiswahili ni ngumu kwa sababu asilimia kubwa ya hizo systems either ni expensive kwako wewe. Sasa mimi focus yangu ni kusaidia utengeneze upate mifumo ambayo hauingii gharama kubwa kuiendesha. Okay? Either ni expensive au inahitaji wewe unailipia kila mwezi. Okay? Hiyo mifumo ipo lakini inahitaji wewe unailipia kila mwezi. By the way, you can let me know. Kama ni mfumo ambao ndio huo mfumo unahitaji, you can let me know. Lakini huu mfumo tuna semi automate. Okay? Kwa hiyo kunakuwa na wewe unakuwa unaingia katikati mle kusaidia ule mfumo uwe efficient. Kwa hiyo text zinakuwepo ready, then wewe unahakikisha kwamba umefanya fulfillment ya zile text na kuendesha ile flow ya mazungumzo kati yako wewe na mteja. Kwa sababu ingekuwa kwa Kiingereza tumeona wateja wetu ambao wanafanya biashara ya kwa Kiingereza, niseme wanahudumia wateja ambao wanazungumza Kiingereza, inakuwa rahisi ku automate WhatsApp na kufanya automation. Mtu anakuja ana chat na wewe, ana chat na labda na AI au chatbot akiwa hajui kama ana chat na chatbot, kwa sababu Kiingereza ni rahisi kufanya kutengeneza agent ambaye umeattach na ChatGPT kiasi kwamba mtu anakuwa hajui kabisa kwamba anazungumza na robot. Okay? Kwa hiyo the most effective kwa Kiswahili tumeona ni kufanya semi automation, kuhakikisha kwamba unatengeneza booking flow ili uweze kuleta wateja kwenye biashara yako kwa kufanya mwenyewe semi automation. So vitu vinakuwa automated, lakini kuna nguvu kidogo ambayo unaweka ambayo sio nyingi, especially kwa kuwa kila kitu kiko tayari. Yani 80% ya kazi inafanywa na AI, wewe kazi yako inakuwa kumalizia, yani wewe unakuwa Ronaldo kwa kifupi. Okay? So lakini all of this is done kupitia either WhatsApp au Instagram. Okay? Kwa sababu sasa hivi bado complexity ni kubwa sana, especially kwenye kufanya automation ya Instagram. Unahitaji software nyingi sana, na au wewe kama mfanyabiashara unahitaji kuwekeza pesa zaidi kwenye kuhakikisha kwamba tunakusaidia kwa automate Instagram. Kwa hiyo focus yetu imekuwa hiyo, kusaidia mtu ambaye ana, labda let's say kama una beauty salon, kama una salon au una spa au unauza bidhaa za skincare au ngozi au whatever, then kufanya semi automation. Sasa lakini hiyo lazima kidogo kwanza tutafiti wateja wako, tujue wateja wako wanahitaji nini, wana changamoto gani, ili tuweze kujua kabisa kama tuna automate kulingana na lugha ya wateja. Alright. But anyway, let's proceed. Namba 3 ni tunatumia review za wateja wako kutengeneza social proof, carousel pamoja na videos. Sasa hizi ndizo waga zinasaidia sana sana kuleta mauzo, na zinaleta mauzo kwa sababu wateja hawapendi kusikia kutoka kwako kwamba bidhaa au huduma zako ni nzuri. Of course ni nzuri, hongera sana, alhamdulillah. Lakini wateja hawapendi kusikia kutoka kwako kwamba I say bidhaa au huduma zangu ni nzuri, lakini wakisikia kutoka kwa mteja mwingine anasema ni jinsi gani ambayo ameona mkono wa Bwana kwenye biashara yako, inasaidia huyo mteja kuamini zaidi. Na lengo letu kwenye mitandao ya kijamii ni kujenga imani, kufanya wateja watuamini, na wateja wakishatuamini inakuwa rahisi wao kufanya uamuzi mzuri wa kununua kutoka kwetu. Alright, so kwa hiyo tunachokifanya, tunakusanya client reviews. Kila mteja ambaye tunafanya naye kazi tunahakikisha tuna, of course sio kila mteja, kuna baadhi ya wateja ambao hawako comfortable kutupa reviews, na wengine unaweza kukuta umefanya kazi na mteja ambaye anataka abaki undercover. Okay? Anataka abaki undercover. So kwa hiyo tunachokifanya, tunachukua zile reviews, tunazirepurpose. So kama ni screenshots, kama ni voice notes, kama ni videos, kama ni picha, kama chochote kile ambacho tunaweza tukatumia kwa manufaa ya biashara yetu kuongeza awareness kwa wateja wetu kwamba biashara yetu Na kuonesha ile unique value proposition, kuonesha ni namna gani ambavyo sisi tuna utofauti mkubwa na washindani wetu au na watu wengine, ili wateja waweze kuona ni experience kiasi gani wanaweza kupata kwa kufanya kazi na sisi. Tunaitumia either tunatengeneza carousel au tunatengeneza videos. And by the way, let me show you a few examples hapa. Kwa mfano, you see this, hizi ni baadhi ya reviews kutoka kwa wateja wetu. Okay, so a few, let me show you. Kwa mfano wateja ambao wameingia kwenye program zetu, kwa sababu waga ni madarasa, tunaingiza wafanyabiashara kwenye madarasa, wanaingia mle ndani ya madarasa, wanajifunza jinsi ya kutangaza biashara zao. Baada ya miezi 3 wanakuwa washaanza kujenga brand zao kwenye mitandao ya kijamii. Sasa hizi ni feedback. Okay, so unaweza ukaona difference kati ya hizi feedback pamoja na feedback nyingine nyingi ambazo unaziona kwenye mitandao ya kijamii ambazo watu wanatengeneza. Kidogo tunataka ziwe professional kwa sababu mteja huyu anasema amefanya case study 2 sasa hivi, kwa sababu tunatafuta namna ya kuongeza uwezekano wa kuongeza mbona kama nimerudia maneno mawili, kuongeza uwezekano wa kuongeza. I say, niko vizuri kwenye kurudia maneno eh. Huyu tunataka tutengeneze case study. Kama biashara yako imefanya vizuri, then tunatafuta namna ya kuonesha watu wengine kwamba biashara yako ni bora, na hizo ndo case study zaidi. Okay, so huyu anasema amefanya case study 2, huyu anasema program imemsaidia kupata clarity, huyu mwingine anasema ameweza sasa kutengeneza sponsored ads, matangazo ya kulipia bila kuwa na stress, na anasema kabisa hapa. Huyu mwingine anasema imempa structure clear ya kutangaza biashara. Huyu mwingine anasema tangazo limefanya vizuri baada ya kuingia kwenye program ameanza kurusha matangazo ya kulipia, anatumia mpaka dola 4, lakini anapata matokeo makubwa kama hivi. Huyu mwingine anasema engagement rate yake imepanda haraka, unaona post zake zilikuwa hazionwi na watu, sasa hivi zinapata engagement. Huyu mwingine sasa hivi anapata views milioni 3 kwa mwezi ndani ya siku 90, views milioni 3 ndani ya siku 90. So this is really really awesome. Huyu amepata system ya kutengeneza content yeye mwenyewe, anasema. Huyu mwingine amesema sasa hivi anajua kufanya research, kufanya branding, kufanya kuuza kwa hisia na kusababisha wateja wanunue, pamoja na vitu vingine vingi. Alright, so kwa hiyo tunataka kama biashara yako unavyoifanya, badala ya kuenda tu na kila siku juu unapost nini, unakuwa na mifumo ambayo inakusaidia kuguide, kujua cha kupost, kujua cha kufanya kwenye mitandao ya kijamii, ili uione marketing kama function ya biashara. Ni kwa mfano Vodacom au Tigo au Airtel, na yataja makampuni yote hapa kwa sababu hayajanilipa. Ni kwa mfano haya makampuni yote siku moja yaamke asubuhi anasema hivi leo tuna post content gani? Kitu ambacho hakiwezekani. Ni kwa sababu marketing ni department, ni function ya kampuni. Ile marketing lazima iwe inafanyika regardless. Okay? Kwa hiyo hata kama wamepata wateja, hata kama hawajapata wateja, haijalishi, lazima wakae chini watengeneze marketing materials, watengeneze content, lazima matangazo yaendelee. Kwa hiyo hata wewe inabidi uwe na mifumo ambayo inakusaidia kuendelea bado kutangaza biashara yako. Uwe na wateja, usiwe na wateja, uwe na wateja wengi, uwe busy, usiwe busy. Lazima uwe na mifumo ambayo inakusaidia kuendelea kutangaza biashara yako. Okay? So that's number 4. Number 5 ni tunatengeneza funnel ambayo ni rahisi sana, very simple. Now, kabla labda nikuelezee funnel ni nini, ngoja nikufungulie hapa Google nikuoneshe. Kuna concept moja tunaita marketing funnel. Okay? Kwenye marketing, okay? Sio nilikuwa nakula nini? Kwenye marketing tuna hii concept moja inaitwa marketing funnel. Na wafanyabiashara wengi waga wanapata stress kujiuliza, mbona sipati wateja? Haupati wateja kwa sababu labda huelewi funnel. So kwenye funnel waga ni kama chujio, kile kichujio ambacho waga kinapeleka maji yote sehemu moja kama unavyoona hapa. So kuna wafanyabiashara, ili wateja wanunue kutoka kwako lazima wakufahamu kwanza. Pili, lazima wakishakufahamu lazima wakuamini, na wakishakuamini lazima wafanye maamuzi ya kununua. Yaani washawishike ndo wanunue. Na wakishanunua lazima wakubali kuwa wateja wa kudumu. Na wakikubali kuwa wateja wa kudumu lazima waende huko wakutangaze. Sasa sio wote ambao waga wanakufahamu wanakuja kununua, na sio wote wanaokufahamu waga wanakuamini, na sio wote wanaokuamini watanunua, na sio wote watakaonunua wanakuwa wateja wanakuwa loyal, kwamba wanaenda kutangaza huko kwamba wameona mkono wa Bwana. Kwa hiyo tunachokifanya yani, kwa hiyo flow inakuwa hivyo. Kwa hiyo huku juu wanakuwepo wateja wengi, ndio maana Instagram ni kwenye funnel upande wa juu. Ukinisikia siku nyingine, labda umeangalia video zangu nyingine YouTube naongelea top of funnel, ukisikia nasema Instagram iko top of funnel, ujue Instagram iko huko juu. Yaani kwamba watu wengi watakufahamu ila sio watu wengi watakuamini. Alafu mnavyotoka hapo mnaenda kwenye Instagram stories pamoja na DMs, hapo ndo watakuconsider sasa. Watu wanaoangalia stories zako hao ndo watakuconsider, wataanza kukuamini. Alafu kutoka hapo naenda DM, watu watakuja kununua.
And then loyal ndo watu watakuja WhatsApp, watu watanunua, watu watakuja dukani. And then advocates ndo mnakuwa marafiki. Kwa mfano unaona, ngoja nikupe mfano mzuri hapa. Hawa ni let me show you. Okay, so nakuja kuonyesha kati ya wateja wangu. Mimi nina wateja wengi so far. Okay, nimefanya kazi na wafanyabiashara wengi, wameingia kwenye program zangu, wamejifunza. Wengi hatujawahi hata kukutana. Kwa mfano huyu Dr. Aurelia tumefanya naye kazi almost miezi 6 sasa hivi. Hatujawahi kukutana. Okay? Lakini ni kati ya wateja wangu wakubwa sana na wateja wangu wazuri sana. So huyu hatujawahi kukutana. Lakini nikisema kwamba huyu ni advocate kiasi kwamba anaweza akasimama akasema, "I say Mark Benvix amenisaidia." Yaani anaweza akanitangaza kwa watu wengine. Sasa hawa kwangu mimi ndo wako kule chini kwenye bottom of funnel, huku chini kwenye advocacy. Okay? Mpaka tunakutana sasa, ina maana hawa sio wateja wangu tena, ni marafiki zangu. Mpaka wanakuja ofisini, mpaka tunapanga appointment, sometimes tunakutana hata bila appointment kwa sababu tu washakuwa wateja wangu sana yani. Okay? Na obviously wananilipa vizuri sana. Lakini sasa kuna wale ambao mtakutana Instagram, watanunua kitu chako, alafu hawatakuongelesha tena, hawatafanya nini. Hivyo vitu vipo, lakini lengo lako wewe kama mfanyabiashara inabidi uwe utafute namna ya kumaximize hawa watu, kuhakikisha kwamba unapata watu wengi ambao wanakutangaza, wanakusifia, wanasema wameona mkono wa Bwana kwenye biashara yako. Kwa hiyo turudi hapa, tunafanyaje? Tunatengeneza hii funnel ndogo. Hii funnel iko hivi, tunatengeneza offer nzuri, labda kuna kitu ambacho kinakutofautisha na watu wengine ambacho unakiuza, hata kama ni bidhaa, hata kama ni huduma. Tunatafuta namna ya kuhakikisha kwamba wateja wakija kununua kwako, kuna kitu ambacho unakiuza ambacho ni cha thamani kuliko hata pesa wanayotoa. Okay? Tuna labda either tuna bundle huduma, tuna package zile kama ni bidhaa ili ziweze kuwa za thamani ikilinganisha na akinunua ikiwa peke yake au asiponunua kwako or whatever. Then tunaenda DMs, naenda DMs sasa waga nawafundisha wateja wangu, waga nawafundisha jinsi ya kufanya mauzo DM. Okay? Naita DM sales flow, kuwapitisha wateja kwenye sales process ukiwa DM ili waweze kushawishika kununua. And then unafanya follow up kama asiponunua, and then unawapeleka kwenye booking, wanabook appointment kama wanakuja ofisini au wanakuja dukani au wanakuja kwenye salon au whatever hivyo. Kwa hiyo and then wakishatoka hapo kuna process nyingine zinaweza kuja, lakini the good thing ni kwamba lazima tuhakikishe kwamba wamefanya booking au wamenunua hicho kitu. Alright? Kwa hiyo hiyo ni namba 5. Namba 6, ngoja nione. 1 2 3 4 5. Ah, kumbe hii ilikuwa ni namba 5. Sasa tuende namba 5. Sasa namba 5 lazima nikufundishe wewe kama mfanyabiashara jinsi ya kufanya retargeting. Okay? Lazima nikufundishe jinsi ya kufanya retargeting. Na ninachokifanya ni hivi. Mara nyingi Instagram na Facebook zinakuruhusu kutengeneza tangazo kuwa target wale watu ambao wameiona account yako au wameengage na account yako, labda wamelike, wameshare, wamefanya nini. Kwa hiyo lazima nikufundishe jinsi ya kutengeneza tangazo la kuwatangazia wale watu. Okay? Kwa sababu mtu ambaye ameiona account yako, ameiona, amelike, ana uwezekano wa kuja kuwa mteja kuliko mtu ambaye hajawahi kuona account yako, hajawahi kununua. Sasa haimaanishi utengeneze hayo matangazo. Hayo matangazo yanakuwepo, lakini tunaongeza layer moja ya tangazo. Hizi tunaziita retargeting ads, okay? Ni matangazo ambayo mwisho wa siku yanakuja kuleta mauzo zaidi, especially kwa kuwa yanaongeza yanasababisha wateja waende haraka kutoka kwenye kutofahamu kwenda kwenye kununua kutoka kwetu na kuwa wateja wa kudumu. Okay? So kwa hiyo lazima kidogo tufanye retargeting. Lazima nikufundishe kufanya retargeting ili uweze kujua jinsi ya kufanya hiyo aina ya matangazo. Of course, kama nilivyosema mwanzo, lazima tufanye matangazo yale ya kawaida. Na lakini nature ya yale matangazo inaweza ikawa tofauti. Inaweza ikawa brand awareness campaigns au matangazo ya kufanya watu wakufahamu na watu wajue kabisa kwamba unafanya biashara au something. Lakini haya retargeting tunahusisha vitu vingi humu ndani kwa sababu tunatumia baadhi ya content ambazo tumetengeneza kutoka kwenye social proof kwa kufanya kazi na wateja wetu, lakini pia zinafuata hizi hii simple offer. Okay? So hiyo ni namba 5. Namba 6 na mwisho ni kwamba waga ninashauri sana kama wewe ni mfanyabiashara, labda unauza bidhaa za urembo au unauza bidhaa, kwa sababu tumefanya kazi na wafanyabiashara ambao pia wanauza bidhaa za lishe, labda una spa au whatever. Badala ya kutangaza biashara yako, ujenge brand yako binafsi. Okay, sasa hapa ngoja nikueleze ninachomaanisha. Ukitangaza bidhaa yako au huduma zako, watu watafahamu kichwani kuhusu huduma na bidhaa zako, ila hawatakufahamu wewe. Na siku zote watu wakifahamu kuhusu huduma au bidhaa yako ndio kitu pekee watakachokiweka kichwani. Ujue kichwani mwao Unashindana na watu na bidhaa na huduma za watu wengine, na ndio sababu kwa nini kuna ushindani mkubwa. Sasa ili tuweze kueliminate hii, kitu kikubwa ambacho waga tunakifanya hapa ni kuhakikisha kwamba tunawasaidia wafanyabiashara kujenga brand zao binafsi. Kama ni ukijenga brand yako binafsi, then wateja hawawezi wakakufananisha na mtu mwingine kwa sababu wewe ni mtu unique. Okay, wewe ni mtu unique. Hii kitu nilikuwa sikifahamu mimi. Ndio maana mwanzo wakati naanza kufanya marketing, okay, so nimesaidia wafanyabiashara wengi kutangaza biashara zao. Sasa hivi tunawasaidia kutumia AI kuimplement na kutengeneza hii mifumo kwenye biashara zao ili kuongeza mauzo na kujenga brand zao. Kwa kutumia WhatsApp pamoja na tools za bure kama ChatGPT, Canva pamoja na tools nyingine. Lakini sasa mimi nilikuwa sijui. Kwa hiyo nilikuwa kila siku napata frustration. Mbona sipati wateja? Huduma nayotoa ni unique, huduma nayotoa ni nzuri, lakini kwa nini sipati wateja? Ni kwa sababu nilikuwa tu natangaza kwenye account ya biashara na natengeneza poster, natangaza. And then something came up. Nikasoma wale watu ambao walikuwa wanafanikiwa kwenye mitandao ya kijamii ni watu ambao walikuwa ni brand binafsi. Na ninasema hivi kwa sababu pia nimefuatilia makampuni mengi makubwa kinachoyaumiza ni kwamba hayako humanized, yani hayana ubinadamu niseme. Simaanishi kwamba hayana ubinadamu kwamba yanaua watu. Lakini hayana ubinadamu, hayana binadamu ndani yake. Sasa ukifuatilia vizuri utagundua ndio maana Mark Zuckerberg yeye anajitangaza mwenyewe kwanza. Okay? Yani yeye tena ana followers wengi kuliko hata Facebook, ana followers wengi kuliko hata sijui nini, Meta. Of course Instagram ina followers wengi kwa sababu inafanya kila mtu aifollow siku ya kwanza ambapo unafungua account. Lakini Mark Zuckerberg yeye mwenyewe ndio yuko namba 1 kwenye kutangaza huduma za Instagram, kutangaza Meta. Okay? Elon Musk anajulikana kuliko Tesla. Pamoja na makampuni mengine mengi. Hata Diamond anajulikana kuliko Wasafi. Hiyo ni kwa sababu ni nguvu ya personal brand. Kwa sababu ukiwa na personal brand unaweza ukaamua uanzishe biashara yako mwenyewe nyingine tofauti na hii biashara unayoifanya sasa hivi, na hiyo biashara ikafaulu. And I'm telling you this kwa sababu mimi biashara yangu imefeli mara tatu. Of course. Yani nimeibadilisha mara tatu kwa sababu nimeona najaribu hii biashara, mbona inafeli. Najaribu hii biashara naona inafeli. Okay, sasa issue sio kwamba ninachokiuza ni kibaya, ni kwa sababu ninakuwa sijapata angle nzuri ya kujitangaza ambayo itani au sometimes unakuwa hujapata unique selling position, ile angle special ya wewe ambayo ukijitangaza soko litajua kabisa wewe ni unique kwenye hiyo kazi unayofanya. So hivi ndio vitu sita ambavyo tunasaidia wafanyabiashara kuimplement, na kama ungependa kufanya kazi na sisi basi ni text Instagram, ni DM Instagram. Kama umeangalia hii video basi yeah, nashukuru sana kwa kuangalia hii video. I hope utakuwa umeenjoy, umejifunza kitu, basi utabidi subscribe hapa YouTube kwenye channel. Yeah. All right. Bye bye.